Afrika nzima inaitazama Tanzania kwa sababu moja tu ya tuzo za Trace ambazo zimefanyika pale visiwani Zanzibar ndani ya Tanzania. Karibu sana, hii inaitwa Uzuri-Tv, mimi naitwa Kedo MC. Kama ulikuwa haujafahamu nini kimefanyika Tanzania, hasa pale visiwani Zanzibar, kilichofanyika visiwani Zanzibar ni tuzo za Trace ambazo zimewakusanya wasanii mbalimbali wa ndani ya Afrika ikiwemo Fally Ipupa, Rema kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Harmonize kutokea Tanzania, Bien Maso kutokea Kenya na wasanii wengine wengi ambao wamewakilisha vyema katika steji ile ya Trace Awards. Msanii Harmonize yeye huwa haachi vituko kabisa, lakini pia haachi kuzungumza na Diamond Platnumz mara kwa mara, kwa maana kwamba Harmonize amevutiwa sana na magari ya Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz ameyavusha magari yake Rolls Royce Escalade 1 na Escalade 2 mpaka visiwani Zanzibar. Sasa Harmonize amekutana na hizo gari za msanii Diamond Platnumz akaanza kuzungumza na kama utani fulani hivi kwa kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Amezungumza maneno haya baada ya kuyaona magari ya msanii Diamond Platnumz kwenye parking ya hiyo sehemu inayofanyika Trace Music Awards. Ungependa kusikiliza msanii Harmonize amezungumza nini kuhusiana na magari ya Diamond Platnumz, utani pamoja na kicheko chake? Huyu hapa Harmonize, msikilize.
Yes, we I love my brother. It's too extra. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye nchi, yani kuna osibala basi gote. Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Sio bouncer.
Unahisi utani huo wa msanii Harmonize kwa kaka yake Diamond Platnumz umestahili kuwa hivyo au amekosea? Tuandikie kupitia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, I'm out.